Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kipya kabisa, kipindi cha Niashirie, kipindi ambacho sisi Africa TV tumeamua kuleta kipindi hiki ambapo itakuwa tukizungumzia mada za kijamii ambazo zinajiri, ambazo ni muhimu, ambazo ni lazima zizungumziwe, maswali ambayo yamekuja katika fatawa mitandaoni, katika Uliza Ujibiwe, ni maudhui gani ambazo zimeguswa sana sana, kisha tunakuja tunajadili swala hili kwa ujumla, kwa undani zaidi, ili wewe upate faida. Na leo katika kipindi hiki mara ya kwanza tunaye Sheikh wetu Sheikh Yasin Twaha ambaye sio mgeni katika runinga yako, lakini katika vipindi vya live ndo mara ya kwanza tupo naye hapa katika studio zetu za Dar es Salaam. Sheikh, karibu sana, nikupatie nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Shukran sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, mada ambayo tunaizungumzia leo ni mada muhimu sana. Takwimu zinaonyesha kwamba 70% ya ndoa zinazofungwa huishia na talaka. Kwa hivyo 70% hii ni namba kubwa sana, na hizi ni ndoa katika ndoa za Kiislamu Afrika Mashariki. Lakini kiuhalisia ni kwamba kipindi hiki ambacho tuko nacho ndoa zimekuwa zikisambaratika sana na hatujajua sababu iko wapi. Je, wakulaumiwa ni jamii, wakulaumiwa ni mzazi, wakulaumiwa ni mtoto, wakulaumiwa ni mke, ama wakulaumiwa ni mume? Kidole kitaenda kwa nani? Na katika kipindi hiki tutakupatia fursa wewe kupiga simu kuchangia mada hii, ama ukiwa na swali lolote kuhusiana na masala mazima ya talaka. Kwa nini talaka zimekithiri katika jamii, hasa hasa sisi Waislamu? Nadhani unaposoma dini utagundua ya kwamba ama utajua ya kwamba kuna uzito fulani pale ambapo wewe mwanamume atatoa talaka ama ndoa itavunjika, basi kuna uzito fulani kisheria ya kwamba Allah anachukizwa na jambo kama hili. Lakini je, kwa nini ndoa hazidumu? Leo ndo tunazungumza swala hili, kwa hivyo ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Sheikh Yasin, karibu sana ndugu yangu, Sheikh wangu.
Kheri, shukran.
Mada hii ni mada muhimu sana ambayo tumeichagua sasa hivi, mada ya kwa nini talaka zimekithiri. Tunapozungumzia talaka, kwanza tuanzie hapa.
Naam.
Kisheria tunapozungumzia talaka ama talaq, tunakusudia nini Sheikh wangu?
Naam, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa kweli mada iliyopo mezani ni mada ambayo ni muhimu sana kutokana na zama tulizo nazo. Kama ulivyotangulia kusema ni kwamba talaka imekithiri katika jamii hasa ya Kiislamu asilimia kubwa, na sababu ni nyingi ambazo zinapelekea, lakini huko tutafika. Kuhusiana na talaka, wanaeleza wanachuoni talaka maana yake ni al-infisal, mtengano kati ya mume na mke kutokana na matatizo yaliyojitokeza katikati.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio panapatikana kitu kinachoitwa talaka.
Talaka, sawa sawa. Katika masala ya talaka, kabla tujaingia kwenye asbabu ambapo ndio mada yetu kuu, nani ndo ambaye amepatiwa jukumu hili la kutoa talaka? Ama ni pande zote mbili zinaruhusiwa kutoa talaka? Ni vipi Sheikh wangu?
Ni kwamba katika upande wa sheria mwenye haki ya talaka ni mume.
Ndio.
Mwenye haki ya talaka ni mume. Japo katika jamii yetu kuna baadhi ya maneno huwa yanasemwa, lakini si sahihi kwamba mwanamke kamuacha mume, na inafikia baadhi ya wanamume wanasema ya kwamba nimeachwa na mke wangu, nimepewa talaka.
Ndio.
Ni neno ambalo si sahihi. Ni kwamba talaka anayoimiliki kisheria ni mume.
Mume ndo ambaye anatalika kisheria. Kwa hivyo mwanamke hana nafasi yoyote katika masala ya talaka kuwa pengine anajiona ndoa hii mimi sifai, siwezi, akaamua basi mimi natoa talaka, ama ni vipi?
Naam.
Yani mwanamke anaweza kujiondoa vipi yeye kama yeye?
Ni kwamba sheria ya Kiislamu haijapendelea wala haibagui.
Ndio.
Kila mmoja anapewa haki yake. Mwanamume kapewa talaka na mwanamke kapewa khulu.
Khulu, ndio.
Anaruhusiwa na sheria akiona mambo ni mazito, hawezi kuendelea na ndoa, ima kutokana na visa anavyofanyiwa na mwanamume, anaruhusiwa kujivua ndani ya ndoa yake.
Kwa hivyo mwanamke hapeani talaka, mwanamke anajivua.
Na mwanamke hatoi talaka, mwanamke anajivua.
Aha, sawa sawa.
Naam.
Nadhani watazamaji wetu wameweza kuelewa hilo kuwa talaka ni kule kutengana baina ya mke na mume, na vile vile mwenye haki ya talaka ni mwanamume na mwanamke, lakini hajaachwa nyuma katika sheria, lakini yeye mwanamke hatoi talaka, bali yeye anajivua kutoka kwenye ndoa ile iwapo maji yatamshinda ama vile vile ataona kuwa hawezi kuendelea na ndoa kama ile. Tuje moja kwa moja sasa, hatutaki kuzungumzia mazuri ya ndoa kwa sababu tukizungumzia mazuri ya ndoa alhamdulillah, mawaidha yapo mingi, lakini huu mlango wa talaka, Sheikh, kwa nini ndoa zetu sisi Waislamu zimekithiri, talaka zimekithiri sana ndani ya ndoa zetu sisi Waislamu?
Naam. Ni kwamba sababu ni nyingi zinazopelekea talaka kukithiri katika jamii ya Kiislamu.
Tayeb.
Miongoni mwa sababu kubwa kubwa, wanandoa kutokuwa na ilmu sahihi ya ndoa, ima mwanamume au mwanamke au wote wawili, kila mmoja hajui ndoa ni nini. Anajua ni kuoa na kile kitendo cha kustarehe basi, lakini yale yanayofungamana na ndoa, miko ya ndoa, masharti, ni jambo gani nikilifanya ndoa yangu itaharibika, wengi hawajui.
Okay, sasa kweli mtu anaposema nimefunga ndoa, yani kiuhalisia kwa Muislamu kwa haraka haraka anaona ni kule kuhalalishiwa kitendo ambacho ameharamishiwa kabla, anakuta pale sasa ndo ameingia kwenye ndoa, lakini kumbe kuna mambo mengine ambayo anatakaniwa.
Naam. Naam.
Ndoa si kitendo kile peke yake, bali kuna mambo mengine ambayo wote mume na mke wanafaa wayafahamu, hasa hasa waisome ndoa kwa undani zaidi.
Kabla.
Sasa kwanza kabisa kabla tujaingia ni elimu gani hii, kwa sababu tuanze katika hii sababu moja, ni wakati gani munasibu ama ni wakati gani mwafaka ama muhimu ambapo mume ama mke anatakiwa kuwa na somo hili?
Naam. Ni kwamba katika upande wa sheria hakuna muda maalum uliowekwa, bali mwanadamu, mfano mwanamume anapokuwa na fikra ya kutaka kuoa, basi kabla ya kufika katika kitendo chenyewe cha kuoa, au amekwisha pitia yale mambo yanayohusiana na ndoa, ima kuwauliza wasomi au kukaa madarasani ili apate ilmu, na vile vile upande wa mwanamke kabla ya kuolewa.
Unajua kiuhalisia hakuna wanasema hakuna degree ya ukasema mimi takhasus yangu ni kuoa, yani masala mengine haya yote yamewekewa shahada maalum.
Naam.
Sasa mtu hata hili jambo la kuwa naisoma ndoa, nijue ndoa ni nini, yani hata anafaa kuichukulia umuhimu wakati gani? Ama ni pale pale anaposoma masomo yake ya kawaida pia naye aangalie masala ya ndoa, anasema nini kabla ya kuingia, ama ni pale unapotoa posa, ama ni ukiwa ndani ya ndoa, wakati munasibu, kwa sababu hakuna degree kama alivyosema ya ndoa.
Naam. Kwa kweli ndio katika mambo ya ajabu, mtu anapewa cheti kabla ya kazi. Mtu anatunukiwa shahada hajafanya mtihani katika masala ya ndoa.
Hajafanya mtihani, ndio.
Kwa hiyo maharibiko yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mwanadamu katika maisha yake ya kila siku, kabla hajafikia hatua ya kuoa, namna anavyojifundisha mambo mengine, vile vile anayo nafasi ya kujifundisha masala mazima ya ndoa, ili akiyafikia iwe ni vyepesi kwake.
Okay. Kwa hivyo ni masala ayasome na aelewe zaidi kwa undani masala mazima ya ndoa.
Naam. Aelewe zaidi kabla.
Na ndani yake hapa nadhani ndio kutakuzungumziwa labda haki za mume, haki na mke, yote ni inaingia katika masala mazima ya elimu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo watu wasome ndoa, waisome ndoa kabisa, waielewe kwa undani zaidi.
Waisome ndoa.
Hii ni moja katika mojawapo ya sababu ambazo zitahakikishia kuwa ndoa zimekuwa, yani zinadumu, kwa sababu ya talaka zimekithiri, na sababu kuu ni kwa watu hawaifahamu ndoa.
Naam. Wafahamu ndoa.
Sawa sawa, Sheikh.
Na kwa kuongezea hapo, Sheikh Abubakar, katika baadhi ya mambo ambayo katika nchi za Kiarabu wanaanza kuyafanya ni kwamba yule anayetaraji kuoa na yule anayetaraji kuolewa wanapewa semina maalum kabla ya ndoa, wanafundishwa ndoa ni nini.
Ndio. Aha. Lakini Sheikh, huku kwetu hasa hasa wanawake kuna kisherehe kinafanywa, alafu wanamuita la mathalan mwanamke mmoja anakuja anaelezea mambo ya ndani.
Naam. Naam. Naam.
Yani sijui kama ile pia tutaita ndo mafunzo yenyewe. Sijui kama kuna tamaduni fulani zipo kwa wakati wa ndoa anaitwa mwanamke ambaye amebobea, mathalan wanasema amebobea katika masala ya ndoa, anakuja anawafunza ama anamfunza yule bibi harusi masala mazima ya chumbani na nini. Je, ile tutaiita kuwa mwanamke ule ashaisoma ndoa ama ni vipi?
Kwa kweli muda ule unakuwa hautoshi. Yanapewa mafunzo ya muda mfupi. Yaani mara nyingi wanafanya mambo kama hayo kabla ya ndoa kwa siku moja au siku mbili, na ni muda mfupi, dakika 20, 30, mambo yamekwisha.
Ndio.
Kwa unakuta mwanamke anakuwa bado kabisa hajawiva katika masala ya ndoa.
Ndio.
Kwa ni mapungufu ambayo wazazi kwa kweli wanayafanya. Kuna baadhi ya mambo ambayo hakuna kuoneana aibu. Wazazi walisimamie hilo. Cha ajabu shekhe ni kwamba binti ni wa kwako.
Tayeb.
Mama yupo na binti yake, posa imekuja imepokelewa, lakini mama anamchukua binti anampeleka kwa mwingine kumfundisha, na yeye yupo.
Na yeye yupo.
Kuna kizuizi gani hapa wewe mzazi wa kike kutomfundisha mwanao? Sheria haijakataza. Sheria inakutaka mama mfundishe mtoto kwamba mwanangu, mimi nimeishi na baba yako miaka 20, 30, 40 hadi mvi zinatoka, nimevumilia mengi, ndoa ni moja, mbili, tatu. Unampika mtoto anaelewa.
Ndio.
Lakini baadhi ya dada zetu wanafundishwa na watu ambao hawana dini.
Subhanallah.
Kwa yale mafunzo aliyopata anaenda kuyafanyia kazi, baada ya muda mfupi ndoa inaharibika. Kuna baadhi ya wakina mama ambao wanatoa ilmu kwa hawa mabinti ambao wanatarajiwa kuolewa, ilmu ambazo ni chafu, hapewi mafunzo ambayo ni sahihi. Katika mafunzo yao wanakwambia, sikiliza, wewe umeenda kuolewa kule, una mume mmoja, yatakiwa uwe kama figa au mafiga. Mafiga yana mawe matatu.
Ndio.
Kwa hiyo jiwe moja likiwekwa, mtu akiweka sifuria kwa juu, chakula kiwezi kikawiva.
Ndio.
Kwa hiyo yatakiwa uwe na mume wa ndani na vile vile uwe na wanamume wa pembeni kwa ajili ya kukusaidia mambo mbalimbali.
Subhanallah.
Kwa unakuta mke yumo ndani ya ndoa na kuna mwingine ambaye anawasiliana naye.
Lakini kuna mwingine.
Nini? Kwa sababu ya mafunzo ameyapata kwa mtu ambaye hana dini.
Subhanallah. Kweli huo ni msiba mkubwa sana. Naam, tuende katika sababu ya pili, tutakuja kuirejelea elimu kwa undani zaidi.
Naam.
Sababu nyingine ambayo imefanya ndoa zivunjike sana ama talaka zikithiri katika jamii zetu.
Miongoni mwa sababu ni kulazimishwa.
Kulazimishwa katika ndoa.
Kulazimishwa katika ndoa. Ima mwanamume analazimishwa kumuoa binti ambaye hampendi, au kinyume chake mwanamke kulazimishwa kuolewa na mwanamume ambaye hampendi. Kwa hiyo watu wanaishi katika maisha ya ndoa, kwa hiyo kila mmoja anafanya visa ili mwingine haondoke.
Okay.
Kwa kitendo cha kumlazimisha mtu ni katika sababu zinazopelekea talaka kupatikana katika maisha ya ndoa.
Hapa ili mtazamaji atuelewe vizuri, unaposema kulazimisha, je, ina maana yule binti atoke akatafute mume ama je yule mume atoke akatafute mke? Yaani kuna taratibu gani za kumpata mke? Sababu kuna ile baba amekuja amesema mimi ningependa uolewe na fulani, ama yule kijana kule babake anamwambia kuna rafiki yangu ana binti yake lazima umuoe.
Naam. Naam.
Masala kama haya, na hili lipo sana masala ya kulazimishana. Lakini je, aksi ya hili kwa sasa, ikiwa hatulazimishani, je, ina maana ya kwamba binti ana uwezo wa kutafuta mwanamume ampendaye yeye kwa njia yoyote anayotaka yeye? Na je, mwanamume amewekewa pia nafasi hiyo akatafute mwenyewe anayemtaka yeye?
Ni kwamba katika swala la kutafuta, mwanamume kapewa uhuru mkubwa zaidi ya mwanamke, kwa sababu mwanamke asili yake ni kukaa nyumbani.
Tayib.
Kwa hiyo mwanamume anapokusudia kuoa, anaambiwa ya kwamba sehemu fulani katika nyumba ya mzee fulani kuna binti pale. Kweli sasa mwanamume anauliza, katulia? Anaambiwa ndio. Na kabla ya kupeleka posa, unaruhusiwa na sheria kumchunguza yule binti.
Okay.
Na sheria inakuruhusu wewe mwanamume unafanya uchunguzi, binti afahamu, hajui kinachoendelea.
Na ikafikia hata ikibidi kupanda juu ya mti
Da, intelligence ya hali ya juu.
ukamwangalia binti akawa uani, anafanya usafi nini, wewe unamwangalia unajiridhisha, sheria inaruhusu.
Katika hili imeruhusu.
Katika hili inaruhusu.
Tayeb.
Kwa ili mradi ni kwamba mwanamume mchunguze yule binti, ukiridhishwa na sifa zake, maisha ya ndoa yatakuwa ni mazuri.
Sawa sawa. Sasa tuje katika binti sasa.
Naam.
Binti naye kwa kuwa halazimishwi, kuna vigezo gani na yeye kujichagulia mume anayemtaka yeye?
Upande wa binti kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqah, familia ya binti atapokuja mwanamume kuposa kwenu, angalieni vitu viwili, dini yake pamoja na tabia yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kujitokeza mwanamume katika familia, yule binti anaambiwa mtoto wa fulani kaja, au shehe fulani kaleta posa, ana dini, ana tabia. Yule anayetaka kuoa anaruhusiwa na sheria kujitokeza, binti akamuona,
Tayeb.
akiridhika naye, sheria inaruhusu. Na si ile kulazimisha kwamba binti, mtoto wetu shekhe kaja, shekhe ana uwezo, ana 1 2 3, kwa hiyo na sisi hali zetu ni maskini, kwa hiyo ukimkosa huyu kwa kweli tutakuwa umetuvunjia adabu sisi wazazi wako. Kwa binti anakubali shingo upande, lakini atakiwa mwanamume anajitokeza, ana dini, ana tabia, yule binti anamwangalia, na binti anawatuma rafiki zake wamchunguze, akiridhika na mwenendo wake, sheria inaunga mkono.
Okay. Manake hapa Sheikh, unachokusudia hapa ni kwamba hakuna upenyeo wa kuwa na girlfriend na boyfriend ama rafiki wa kike rafiki wa kiume mpaka mnakuja mnaoana.
Kisheria haifai, na kwa kweli ni katika sababu pia zinazopelekea talaka kwa wingi,
Hiyo ni sababu nyingine kwa wingi tena.
kwa sababu watu wakianza kuonjana kabla, huu ni mtihani.
Subhanallah.
Na hata ndoa ikifungwa kwa kweli haina ladha yoyote. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekwisha tangulia huko, kila mmoja anamjua mwenzake, huyu namna alivyo, yule namna alivyo. Kwa hiyo hata ndoa ikifungwa, upande wa mwanamke wanasubiri haya mambo yetu ya Kiswahili kwamba mtoto wetu ni mzima 100%.
Tayeb.
Sasa watu wanakaa nje wanasubiri kipi kitatokea. Sasa watu wamekwisha kutana miaka 6 iliyopita. Sasa wanapanga hawa ili tuwaridhishe wazazi kama wewe bado ni mzima. Unakuta binti anachanwa na wembe ili damu itoke na pakwa kwenye shuka. Nini masala ya kuanza mahusiano kabla. Na mabinti wengi, kwa sababu zama tulizonazo, Sheikh unafahamu, wanawake ni wengi kuliko wanamume,
Ndio.
na wanawake wengi wana hamu ya kuolewa. Sasa baadhi ya wanamume, Allah tabaraka wa taala waongoze, wanaingia kwa gia ya kuoa. Mimi nataka nikuoe, sitaki nikuharibie maisha.
Mimi nitakuoa, mimi nitakuoa.
Anamdanganya pale na vizawadi zawadi, mwanamke analainika, wanaanza kutembea, wanajuana kila kitu. Kwa hiyo wamekwisha chokana, ikifikia hatua ya kuoana hamna jipya.
Hamna jipya.
Kwa hiyo akikosea kidogo tu basi nenda kwenu. Nini kisha mchoka.
Subhanallah, hili ni jambo zito sana kwa masala mazima ya kuwa na mpenzi kabla hamja.
Kabla
Kwa hivyo hili jambo halipo kabisa.
hilo jambo halipo. Na wazazi wakati mwingine wanachangia. Allah tabaraka wa taala waongoze, hasa wakina mama. Ikiwa binti yake yupo na mchumba, yule binti anatoa taarifa kwamba atakuja baada la asri, chakula kinaandaliwa huku, wanakopa vya kukopa, kinaandaliwa chakula kizuri. Yule mwanamume anakuja pale, anakula pamoja na yule binti, wanakaa faragha katika chumba. Ikiwa kuna watoto, yule mzazi wa kike anawafukuza wote waende jirani, katika nyumba za jirani, wanabaki wawili chumbani. Usalama unakuwa ni mdogo. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiwa wawili jinsia tofauti, si halali kati yenu kukaa faragha, watatu atakuwa ni sheitani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo pale kutoka salama ni vigumu.
Kwa hiyo wazazi wanachangia. Wakati mwingine wakina baba hawajui lolote, wakina mama wanaficha siri.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wanachangia katika kueneza maovu katika jamii. Wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa, subhanallah. Kina mama nadhani message ama ujumbe huo umewaingia moja kwa moja kuhusiana na hili. Kuna sababu nyingine ya kuthiriki kwa kukithiri kwa talaka katika jamii yetu ya Kiislamu?
Naam. Sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea talaka kuwa kwa wingi ni mpishano wa kimaisha. Ni kwamba ikiwa mwanamume ni maskini alafu akajipenyeza akaenda kuoa kwenye familia ya kitajiri, huyu mwanamume atakuwa hana kauli ndani ya nyumba. Mwanamke ndio anakuwa na sauti.
Tayeb.
Kwa hiyo mwanamke anakuwa huru, anafanya atakavyo. Kwa hiyo baadhi ya wanamume subra inakuwa ni ndogo, nasema kwamba hapana, kuliko kunyanyaswa afadhali nimpe talaka, mimi nende hovyo, nikae bila mke. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume kwenda kwenye familia ya kitajiri ya mwanamke, panaweza pakatokea talaka.
Lakini wanasema ni sunna kwa Mtume alimuoa Bibi Khadija radhiallahu anha, na Bibi Khadija alikuwa ni mtu, ni mwanamke na mali yake, lakini waliishi mpaka Bi Khadija akakata roho.
Allahu a'lam. Naam.
Kwa hivyo kwa nini sisi tusikimbilie na sisi tukapata sunna, tukafuata sunna kama hii?
Ni kweli hapo ndio utaona katika lile jambo la kwanza ni kwamba watu wakiwa na dini, mke au mume, kila mmoja akajua haki zake, anajua mambo ya ndoa namna yalivyo, patakuwa hamna matatizo. Lakini wanawake walio wengi dini ni mtihani. Kwa hiyo mwanamke akijua misingi yake, haki zake za ndoa, ni kwamba akiwa ni tajiri hawezi akamnyanyasa huyu mwanamume, kama alivyokuwa Bi Khadija radhiallahu anha. Alikuwa ni mwanamke anayejitambua, mali zake akamkabidhi mume. Lakini zama tulizonazo, mwanamke ni tajiri, mume hana kitu. Mwanamke anatoka mfano Dar es Salaam anaelekea Dubai kwenda kununua biashara, mume amekaa kwenye kahawa. Hii ni hasara.
Kubwa sana.
Inatakiwa mwanamke amkabidhi mume.
Ndio.
Baadhi ya wanawake wanasema kwamba hapana, mume wangu hajui biashara, mfundishe, mwelekeze, atajua tu. Wewe hukuzaliwa unavijua, umefundishwa na wewe. Kwa badala ya mwanamke kutoka, atoke mume.
Okay.
Na hili ni kosa ambalo linafanyika katika jamii yetu.
Subhanallah. Ni jambo zito sana. Sheikh, kabla tutakuja kuzungumzia masala mazima ya kabila.
Naam.
Je, pia kuna kabila zingine hazioani na kabila zingine? Je, hii pia ni katika sababu? Lakini tutakuja kuzungumzia hili na mengine mengi baada ya mapumziko. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi katika masala mazima ya kuzungumzia kukithiri kwa talaka, alafu pamoja na kupokea simu zenu iwapo utakuwa na mchango ama una swali kuhusiana na mada husika. Usikae mbali na runinga yako.
Leo hii tupo katika kipindi chetu hichi ambavyo ni vipindi vinavyoendelea kuhusiana na kuvizungumzia vitabu maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu.
Kitabi,
Kitabu Changu.
kitabu changu.
Kitabu Changu ni kipindi murua ambacho kina madhumuni makubwa kwako.
Tukiingia katika kitabu changu hichi, yale alitumia uslubi gani, njia gani ambayo aliweza kutumia kuweza kupita mpaka kuandaa kitabu kama hichi?
Mimi mwenyewe nimewahi kusikia bali kusoma hata baadhi ya makala za watu wanaodogesha baadhi ya vitabu vya wema waliotangulia.
Huyo Jofi ni alikuwa yeye ni mtawala katika maeneo haya, mtawala wa ukhalifa wa Kiislamu katika maeneo hayo ya Bukhara.
Na wale siwezi kusema kwamba kuna mwanachuoni ambaye itakuwa amebobea kwenye fani ya tafsiri Alafu ukakuta kwamba.
Lengo kuu la kipindi hichi ni kumwezesha mtazamaji wetu anayefuatilia vipindi vyetu ya namna hii kuweza kujua vitabu mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu na kuwajua waandishi wa vitabu hivyo na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Uislamu na Waislamu.
Ibn Hazmi, duka bora la vitabu, ni wauzaji wa vitabu vyote vya dini pamoja na sekula. Tuna vitabu maalum kwa ajili ya watoto na watu wazima kama vile Al-Ummu Kiarabu na Kiswahili, Sahihul Muslim Kiarabu na Kiswahili, Bulughul Marami Kiarabu na Kiswahili, Tafsir Ibn Kathir Kiarabu na Kiswahili na Sahihul Bukhari. Maduka yetu yapo Kinondoni, msikiti wa Mtambani pamoja na Kariakoo katika msikiti wa Mtoro na Manyema. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0713 152800 au 0767 210924.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki, kipindi hewani ni Niashirie, ambapo tunazungumzia kukithiri kwa talaka katika jamii, kukithiri kwa talaka katika jamii. Na Sheikh amezungumzia sababu nyingi zikiwemo elimu sahihi ambayo wanandoa wengi hawaifahamu ndoa ni nini na ndani yake kuna nini kuhusiana na masala ya ndoa. Akazungumzia Sheikh Yasin kuhusiana na masala mazima ya kulazimishana pale ambapo binti hamtaki mume alafu akalazimishwa kuolewa naye, ama mume hamtaki binti alafu akalazimishwa kumuoa. Na vile vile masala ya kujuana kabla, yani kuwa na mahusiano ya kimapenzi baina ya binti na kijana kabla hawajaoana. Hii ni sababu kubwa ama katika sababu ambazo zimekithirisha talaka kuenea. Na vile vile mpishano wa kimaisha, mume akiwa mathalan ni maskini sana alafu ampate binti ambaye ni familia ya kitajiri sana, alafu ikiwa binti hajaifahamu dini vizuri, basi inakuwa ni katika sababu za kukithiri ndoa, talaka, kwa sababu binti anakuwa anajiona yuko juu, na vile vile huyu mwanamume anakosa ile subra, anashindwa kuvumilia, na inakuwa ni sababu ya watu kuachana. Nikakwambia Sheikh, tukirudi tutazungumzia kuhusu masala ya makabila, kwa sababu umezungumzia mpishano wa kimaisha. Sijui kama hii nayo itaingia hapa. Saa zingine unakuta kuna kabila fulani, yani mwanamume ni kabila fulani, mwanamke ni kabila fulani, akipeleka posa anaambiwa bana, mwanzo hatumtaki kwa sababu huyu yuko katika kabila fulani. Kisha hata wakiingia kwenye ndoa kuna kuwa na migogoro ya kifamilia baina ya pande zote mbili hizi, inatokea mpaka mwisho vitimbi vinazidi mpaka wanaachana. Sijui hili mwanzo unalionaje Sheikh, na ni kweli kuwa lipo katika jamii ama ni vipi?
Ni kweli unalolizungumza lipo katika jamii, lakini katika upande wa sheria halina nguvu. Na kuambia Waislamu kwa ujumla, makabila ni tofauti, kama Allah alivyoeleza ndani ya Qur'an, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Kwa hiyo ni katika mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutofautisha watu mbalimbali, makabila tofauti, lengo watu wajuane. Na ukiangalia zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakina Bilali al-Habasha, watu ambao asili yao si Waarabu, lakini waliwaoa Waarabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakina Zaid ambao walikuwa ni watumwa, si Waarabu, waliwaoa Waarabu, tena Makuraish, kabila bora. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunja unsuria, ule ukabila, umimi, usisi. Na kuna baadhi ya Waislamu wanaona ya kwamba kabila lao ni bora kuliko kabila la watu wengine, na hili ni kosa.
Ni kosa hili.
Kwamba hapana, hawa watu weusi hawawezi wakaja kuchanga damu na sisi weupe. Kwa hiyo mtu atazungushwa kona nyingi, inafikia hatua wanakataa. Na kijana ambaye kamchumbia binti ambaye anampenda, labda rangi yake ni nyeupe, akiona wazazi wanaleta kona nyingi, Kinachofanyika ni kwamba yule kijana anatembea na huyu binti, anampa ujauzito. Akishampa ujauzito, wazazi ndio wanamuita, wanakubali.
Kuondosha ile aibu. Subhanallah. Hili ni jambo zito sana.
Kwa hiyo kabila na kabila katika upande wa sheria hamna kikwazo.
Sawa sawa.
Sheria inaruhusu. Na lakini watu wakilifosi kwamba hii kabila hapana, hawa hawezi wakaoa kwetu, ile kabila lao ni duni, ni dogo, halina thamani, halijulikani. Hapana, kule kuna pesa, kuna nini. Kwa hiyo wakati mwingine binti anakubali kwa sababu ya maslahi. Kwa hiyo akifika pale, yale maslahi aliyokuwa nayo akiyakosa, analeta vurugu, anapewa talaka.
Subhanallah. Hili ni jambo zito sana. Mpenzi mtazamaji, kwamba kipindi hewani Niashirie, na saizi una uwezo wa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi kupitia njia ya WhatsApp. Namba zetu za simu zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako. Unaweza ukatutumia ujumbe kupitia njia ya WhatsApp ama ukapiga simu ikiwa una swali lolote kuhusiana na mada kuu hii ambayo tunazungumzia, sababu za kukithiri talaka. Ukiwa na swali lolote ama vile vile ukiwa na mchango, point yoyote ambayo ungependa kuigusia kuhusiana na swala hili, basi uwanja uko wazi, unaweza ukatupigia simu na utatupata hewani wakati wowote. Sheikh, tuende katika sababu nyingine ambayo imefanya ndoa zikawa zinasambaratika ovyo ovyo.
Na miongoni mwa sababu zinazopelekea talaka kukithiri ni maradhi.
Maradhi. Naam.
Mmoja kati ya mke na mume, na mara nyingi mke akiwa ni mgonjwa, baadhi ya wanamume kwa uchache wa subra anasema kwamba hapana, mimi nimekuoa wewe, sikuoa na ugonjwa.
Sasa tupate mtazamaji kidogo alafu tutarudi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi?
Kum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Naongea na Jamali kutoka Karagwe.
Jamali kutoka Karagwe. Naam, karibu sana.
Shehe, mimi nilitaka kuchangia mawazo.
Aha.
Hapo. Nasikia shehe wangu.
Ndio tunakusikia Jamal.
Sababu kubwa kuhusu ndoa kuachana, mara nyingi ninaona hata maustazi wenyewe hao hao tunawazungumza nao ndio taraka zinakuwa nyingi kwao. Sasa ninashindwa kuelewa kuwa si kwamba watu hawana elimu,
Ni vipi? Jamal?
ila sasa baada ya watu kukutana, kama shehe alivyozungumza, ametoa mada kuhusu maradhi. Unapomkuta mtu ana mapungufu kidogo,
Ndio. Unakatika katika Jamal.
sasa anapomaliza kuona mapungufu ya mwenzake, basi hilo linamchukulia kwamba alikosea.
Anapoona kuwa mwenzake ana mapungufu.
Sasa hivyo mimi nikaomba kwamba ndugu zangu Waislamu wawe na subira katika hili. Kwa kweli ndoa wametoa talaka nyingi, watoto mitaani wamekuwa ni wengi.
Kwa hivyo tunapoona mapungufu tusikimbilie talaka moja kwa moja.
Hata ya kimaumbile, mfano ugonjwa kama aliozungumzia. Unajua mara nyingi watu wanapo
Ndio.
mtu unaweza ukamua, kwa sababu unapokuja kwa wazazi hawatoi, hawasemi ukweli. Mtoto labda yule ana asazi, mwingine labda ni kilema.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo cha muhimu zaidi hapa ni kuwa na subra, sio?
La msingi Waislamu wawe na subira. Watoto wa mitaani wamekuwa wengi.
Subhanallah. Sawa sawa ndugu yangu. Shukran sana, Allah akujaze khairi.
Inshallah.
Naam. Naam, umenyoshewa kidole. Subhanallah.
Naam.
Amesema bana hata hawa hao mashekhe talaka zimekithiri kwao.
Na
Kwa hivyo sio wao, na wao wana elimu ya dini.
Allahu Akbar.
Wanaifahamu dini, lakini bado wao pia wanakuwa wanaongoza katika masala mazima ya talaka. Na akasema tukiona mapungufu Basi tuwe na subra zaidi. Na alikuwa unazungumzia masuala ya maradhi, lakini nashindwa tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Naona assalamu alaikum. Tumempoteza mtazamaji huyo, na mpenzi mtazamaji, nawe bado una wasaa kupiga simu kuchangia mada ama kuuliza swali lolote kuhusiana na mada hewani, kukithiri kwa talaka. Mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ramia kutoka Kondoa.
Nani?
Halo.
Naam, tunakusikia akhi, tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ramia kutoka Kondoa.
Ramia.
Naam.
Ah, karibu sana. Naam, uwanjani wako.
Basi nashukuru sana. Mimi mchango wangu ni kwamba hawa watoto wa kike kwanza hawakai mara kwa mara na wazazi. Kwa hiyo wazazi wanaacha kwanza, wanakuwa yaani kweli kikubwa kinachochangia hata simu nazo zinachangia hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake wanaanza kumiliki simu kabla ya kufikia hata umri wa kumiliki simu.
Ndio.
Mtu anamiliki simu hafanyi biashara yoyote, hii nayo inachangia, mimi nimeona.
Kweli kweli kabisa. Hili ni swala muhimu sana. Kuna lengine unaona kumiliki simu na vile vile watoto mabinti hawakai na wazazi sana, sio? Ndio sababu kuu mbili hizi. Okay, sawa sawa.
Naam.
Shukran sana Ramia, Allah kujaza khairi.
Basi amina inshallah.
Naam Sheikh. Tunaendelea mbele, ulikuwa kunazungumzia maradhi kabla hatujachangia hizi sababu zingine ulizozitoa maikhwa.
Naam.
Naam.
Ni kwamba kama alivyosema ndugu yetu Bwana Jamal kwamba katika swala la subra na kipengele cha maradhi, baadhi ya wanamume wanapopewa mitihani upande wa wake zao, maradhi yanapokithiri, ni kwamba wanamume wengi wanashindwa kuvumilia, anaona hapa ni kumpa talaka tuende kwao.
Ndio. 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 Subhanallah. Tumpokee mtazamaji tena kidogo Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Hamidu kutoka Muleba.
Hamidu kutoka Muleba. Aha. Hamidu, jaribu tena ndugu yangu, jaribu tena utatupata hewani. Pole sana kwa kutupotea. Mtazamaji mwingine, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Halo, salamu warahmatullahi.
Salama, tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Rajabu kutoka Singida bwana.
Rajabu kutoka Singida, uwanjani wako akhi, karibu.
Unaongea na Rajabu kutoka Singida.
Nisikize kupitia simu wala sio runinga ndugu yangu. Naam, karibu.
Wana mimi nimewasikiliza kuhusu hiyo mada.
Ndio.
Sasa bwana, ni kweli mnavyoongea ni sahihi, lakini mara nyingi wanawake ndio wenye matatizo. Kwa mfano kama mimi nilikuwa na mke wangu hapa. Sasa tatizo lake kubwa zaidi unakuta ni maslahi.
Maslahi kivipi akhi?
Yaani maslahi kwa sababu ukai na mke kama vile unakaa na mke anajua huyu ni mume wangu na nini, unamwachia hela ya matumizi, kumbe yeye anakusanya na anajenga sehemu. Mwisho wa siku anaanza kudai talaka au anaondoka tu, unashangaa mwanamke hayupo ndani ya nyumba, anataka ahamie anapojua. Sasa unashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Ah. Kwa hivyo
Sasa unahisi kwamba huyu, alafu unakuja unaambiwa kabisa na watoto kwamba huyu mama ulikuwa ukituachia hela 10,000 kila siku hapa, yeye ananunua maharage na anatulisha maharage na hivi.
Subhanallah. Kumbe akawa amenunua kisehemu chake anakijenga.
Sasa tatizo kumbe ana kasehemu anajenga jenga huko. Sasa unajiuliza huyu anamjengea nani na watoto mko naye na familia ni yenu. Sasa hilo nalo ndo tatizo. Sasa tunapooa tunatakiwa tuangalie mtu wa kuoa ambaye anatakwa, lakini hawa kuoa tu nafikiri nimepata mke, kumbe inakuwa ni mtihani. Watu wengine wako kimaslahi, hawana habari na Mwenyezi Mungu kabisa.
Sawa sawa, shukran sana al-akh Rajab, Allah akujaze khairi.
Haya Sheikh, asante sheikh wangu.
Naam. Hii Rajab sio mchezo shekhe, tunaona tutakuja tuizungumzie zaidi kwa sababu ni ishu ya kuzingatiwa.
Naam.
Naam, tupokee alafu tumpatie Sheikh nafasi ya kuzungumza. Aha. Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatu.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Naongea na Pili kutoka Musoma.
Pili kutoka Musoma. Naam. Uwanjani wako dadangu.
Mi nauliza kuhusu mnasema wanawake ya hizo ndoa za watoto wa kike kuvunja ndoa zao, si ndio?
La, hawa ni watu waliopiga simu. Sisi tunazungumzia kwa nini talaka zimekithiri na watu wamepiga simu wakawa wananyosha vidole kwa wanawake.
Ndio maana nauliza hapo sasa.
Ehe.
Sio kweli. Sasa wanaume wenyewe hilo upande huwa hawalioni ndugu yangu.
Lipi?
Hilo la kukaa sijui ni huyu nani shehe, nimesikia anauliza kwamba eti wakina mama wanachangia kwamba mwanaume anaweza akaja wakakaa naye sijui ndani wakiwa wawili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama ni mgeni amekuja sasa, mimi kwa mfano mimi ni mama mkwe, nitaenda kukaa na yule mgeni, sitabidi binti ndiye akae naye, lakini sasa yale atakayoendelea kule siwezi kujua sasa.
Sawa sawa, Sheikh atalichangia ile, atalijibu. Kweli muhimu sana.
Sasa tusilaumiwe sana, labda ni kitu cha kuelekezwa tu kwamba mgeni anapokuja, labda binti kama haruhusiwi kukaa na yule binti
Ehe. Ndio.
ili tuweze kujua kumbe hapa ni makosa, basi tuanze kuwa tunawakataza, wewe hupaswi kukaa hapa tu, labda tunatafuta mtu ndiye anakaa na yule mtu. Lakini tukisema sasa mgeni amekuja sasa na mimi nipo mimi mama mkwe, nitafanyaje? Sitabidi mimi kweli nitoke, binti ndiye akakae na huyo mwenzake.
Aha. Kabisa kabisa, kweli kabisa.
Ni hilo.
Inabidi ili sawa kabisa, atalijibu. Ni jambo muhimu sana umelizungumza Sheikh. Shukran sana dadangu Pili.
Haya, asante.
Na utalisikia Sheikh tutamkosoa Sheikh akiwa amekosea.
Haya, asante.
Sawa sawa. Naam, tuje kwenye maradhi. Kuna kidole umenyoshewa wewe Sheikh sasa hivi na dada yetu Pili huyu.
Na na
Naam. Tuje kwenye subra alafu tuje kwenye ndugu yetu Ramia. Amezungumzia kwa ulikuwa unazungumzia kuhusu maradhi na subra kuwa wanapopatana nikiwa mwanadada ana tatizo fulani, mwanamume subra inamuishia, anakuta bora tuachane.
na
Na hili nalo vipi Sheikh?
ni kweli katika maisha ya ndoa swala zima la subra yatakiwa liwe pande zote mbili, na hasa kwa mwanamume kwa sababu wakina mama, kuna msemo wa Kiswahili wanasema kwamba yatakiwa kwa siku wasamehewe makosa 70 kutokana na yale mapungufu aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Na mwanamume usiishi na mwanamke ukadhani kwamba ni malaika, hakosei. Yule ni mwanadamu, ametoka kwenye mazingira fulani, yupo kwako, atakuwa na ada fulani.
Ndio.
Kwa hiyo subra ni jambo ambalo ni muhimu.
Okay.
Kwa hiyo yale mapungufu ya kina mama yatakiwa wanamume wayabebe, na sio kila kosa analolifanya mwanamke mwanamume unakimbilia kwenye talaka.
Ndio.
Hapana, haipendezi. Utaoa wanawake wote.
Sawa sawa.
Subra ni jambo ambalo ni muhimu sana katika masala mazima ya ndoa.
Sawa sawa Sheikh. Tunaashiriwa muda unatukimbiza. Tuje kwenye ndugu yetu Rami amezungumzia swala ambalo amelizungumzia kwa wazazi hawakai na mabinti zao, wazazi akina mama hawakai na mabinti zao na inakithiri talaka. Lakini akazungumzia swala zima la kumiliki simu kuwa watoto ama vijana ambao hata wanaanza kumiliki simu hata hawajafikia umri wa kumiliki simu.
Naam.
Hili nalo je, ni kweli kuwa mbeleni litasababisha masala mazima ya talaka?
Ni kweli hilo lipo wazi katika jamii, katika mambo yaliyopelekea mabinti wengi kuharibika ni masala mazima ya simu. Yaani hasara tuliyokuwa nayo, binti ni wa kwako, anamiliki simu, wewe baba huna taarifa, simu kaitoa wapi, mama ndio kabisa hajui, na wala mzazi hamuulizi. Na ukiangalia katika malezi ya Kiislamu, Nabiullahi Zakaria alaihi salam alipokuwa anamlea mama Maryam, alikuwa akiingia chumbani kwake anakutana na chakula. Ikiwa baba ndiyo mzazi hakununua kile chakula, hajaemea, anamuuliza, ya Maryam, anna laki hadha, hiki chakula umekitoa wapi? Kwa sababu ni muujiza wa Allah, anamwambia. Kwa ni jukumu la mzazi kufuatilia mambo yanayojiri katika nyumba yake na katika familia yake.
Okay.
Na mapungufu ambayo baadhi ya wanamume vile vile wanayafanya, wazazi wa kiume wana masala ya nyumbani wanayaacha kwa wakina mama peke yao, kana kwamba wazazi wa kiume hawahusiki na chochote.
Ndio.
Mambo yanapoharibika, lawama zinakwenda kwa mama.
Mm.
Yawezekana baba anaona mabadiliko fulani, lakini anakaa kimya, hakemei wala hamuiti binti yake akamuuliza.
Mm.
Kwa hiyo baba kama baba yatakiwa aonyeshe ubaba wake katika nyumba kutengeneza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo simu ni katika sababu ambazo zinapelekea watu kujua mambo kabla ya wakati. Mtu anaolewa kisha kuwa na marafiki wengi, mtu anachati peke yake, mume kalala, anachati na wale wanamume ambao aliwapata kabla wakati hajaolewa. Kwa simu zinachangia.
Sawa sawa. Ndugu yetu Rajabu amezungumzia masala mazima ya maslahi na akatoa mfano wake yeye mwenyewe. Huwa alikuwa anaacha pesa, anaacha pesa, mara mke ameenda amezichanga zile pesa, amejenga kisehemu chake. Baada ya kujenga mke anajiona mimi sihitaji tena mume. Hili nalo vipi Sheikh? Kuwa wako wanawake wa maslahi na nini?
Ni kweli wanawake kama hao ni wengi.
Mm.
Kuna wale wanaolewa kwamba huyu mwanamume ana kipato, kwa anaolewa kwa ajili ya malengo fulani. Yale malengo yake yakikamilika, analeta visa, anamwacha ili aachike. Kwa hiyo hao wapo, na ndio akachangia kwamba yote yanapelekea kwa sababu wanawake hawana dini, hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Subhanallah. Mm.
Kama mtu angekuwa na chembe chembe za dini asingelifanya hayo.
Ndio.
Watoto wamezaa pamoja, mume yupo na kibanda, wanaishi pale, mume anasafiri, anaacha matumizi, watoto wanakula vyakula vya ajabu ajabu, aliyekuwa pesa ni ya baba.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu mwanamke ana maslahi yake, ana malengo, anafanya mambo ya ajabu ajabu. Akishakamilika kamilisha malengo yake, analeta visa ili aachike.
Sawa sawa. Ndugu yetu Pili ambaye ndo alimaliza uwanja wa simu alisema ya kwamba mgeni umezungumza kuwa saa zingine mwanamume ama kijana anakuja kutembea mchumba, anakuja kutembea pale nyumbani.
Naam.
Akija pale nyumbani mama anawapisha, anamwacha binti na yule kijana wanakuwa pale faragha, na umesema hata watoto wanatolewa pale, wanabaki wao kama wao tu. Akasema hii ukalikemea sana hili, lakini akasema usinyoshie vidole akina mama, kwa sababu sasa mgeni akija wafanyeje? Sitabidi umwache mtu na rafiki yake wakae pale wazungumze, yeye atawapatia nafasi. Je, hili linakuwaje Sheikh?
Yeye ni mkwe. Kwamba yeye ni mkwe aweze akakaa.
Haizi akakaa pale. Naam.
Kwa kweli dada yetu amezungumza jambo ambalo ni muhimu na wengi hawalifahamu.
Ndio.
Ni kwamba binti anapokuwa kapata mchumba, ule uchumba wake una mipaka katika upande wa sheria.
Mm.
Ikiwa binti atatoa taarifa kwamba anakuja kutembea ukweni,
Ndio.
yule binti anakuwepo pale, kama ni chakula kwa ajili ya mgeni hamna tatizo katika upande wa sheria.
Ndio.
Lakini sheria inaruhusu kwamba sehemu atapokaa yule binti, ikiwa nyumbani hakuna watu, basi binti anakaa hapa na mama anakaa pale, na yule mgeni anakuwa ni watatu, wanakaa sehemu moja.
Ndio.
Kwa hiyo mama kama mama mzazi, usimpi nafasi yule mgeni kukaa faragha peke yake na binti yako. Wakiwa ni wao wawili, sheitani atakuwa ni watatu.
Subhanallah.
Kwa hiyo mama wa Kiislamu akija kijana, usimpi nafasi akae peke yake na binti yako, sheria hairuhusu.
Mm.
Sheria hairuhusu, ni kwamba anakaa na mtu mwingine pale awepo.
Sawa sawa. Awepo pale yeye mama. Sawa sawa, nadhani dada yetu Pili umesikia hilo. Sheikh, kumalizia kabisa kwenye WhatsApp kuna swali limekuja. Assalamu alaikum, hali zenu? Ni Ummu Sahala kutoka Kenya. Mie nilikaa kwenye ndoa miaka 9, nimeachika juzi. Sasa mtalaka wangu kaniambia nitoe vyombo vyangu niache nyumba tupu. Sasa anauliza hilo ni sawa? Na pia wazazi wangu wamefariki na nimezaa naye watoto huyu mume. Je, ni sawa atafute yeye mume baada ya kuwa ameniacha, atafute sehemu nikae na watoto wake na kuwalea na kuwaletea matumizi na sehemu ya kukaa? Maswali mawili hayo kwa pamoja.
Ni kwamba kwanza tunampa pole Hatujui sababu iliyotokea hadi yeye kupewa talaka.
Ndio.
Almuhim ni kwamba talaka ni jambo ambalo lipo katika jamii ya Kiislamu. Watu wanaishi muda mrefu, ikifikia hatua wanaachana. Sasa baadhi wanamume, Allah tabarak wa taala waongoze. Allah anaeleza wala tansaul fadla bainakum, msisahau wema mliokuwa nao kati yenu. Yawezekana mmeanza mbali, mmetoka mbali, mmeanza kulala chini kwenye mkeka. Allah akawafungulia, mume akapata kipato, akanunua uwanja, akajenga, akawa na vitu. Allah akawajalia mkapata watoto. Hatua ya mwisho unapewa talaka. Na baadhi wanamume wanawafukuza wakina mama kama mbwa, mizigo inatupwa nje. Hili ni kosa. Huyu ni mwanadamu, ana hisia, kakutendea mengi, kavumilia mengi.
Ndio.
Sasa imefikia hatua umempa talaka. Usisahau ule wema. Wazazi wake wamekwisha tangulia mbele ya haki. Yawezekana kwao wamekwisha uza mirathi, na yawezekana fungo lake wewe umelitumia. Sasa hana pa kwenda, anachotegemea ni watoto. Unamwambia aondoke ndani ya nyumba.
Ataenda wapi?
Mume, kumbuka wema, mtafutie sehemu, kama ni nyumba mpatie aishi na watoto.
Ndio.
Lakini usimtoe kama si Muislam si nini, kama hamkuishi naye hamkujifunika shuka moja.
Subhanallah.
Wema upo wapi hapa?
Atakuwa mna wote. Sawa sawa.
Ndio maana katika upande wa sheria kuna kiinua mgongo. Sheria inaruhusu kwamba mmeishi muda wa kutosha na mwanamke, lakini kutokana na visa kama mwanadamu kaamua kuachana na wewe, mwanamume una uwezo, muwezeshe yule mwanamke.
Sawa sawa.
Una nyumba zaidi ya moja, patie nyumba moja aishi. Naam.
Sawa sawa. Shukran sana mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu, na wale wote ambao wamejaribu kupiga simu na hawakuweza kupata nafasi, kumbuka kwamba nafasi zilikuwa chache kwa sababu ya muda, lakini mada hii tutaendelea nayo Alhamisi ijayo muda kama huu. Kwa hivyo msijali, na ambao walikuwa mnapiga simu, ambao mmetuma message kupitia njia ya WhatsApp, msijali, Allah wajaze khairi sana. Tutaendelea nayo Alhamisi ijayo katika kipindi hiki Niashirie. Nikutakia usiku mwanana wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.